Mubunge wa icio mbunge Tigania East Mpuru Aburi amwe na atongoria Kathumbari mubunge wa Kapseret Oscar Sudi bithirite tumika kweberia urorari munini wa rais Rigathi Gachagua etine bakiuga ni njira ya kunyihia ndocho kabila.
Ile maneno tuliona 207 208. Kuna mtu mwingine anataka turudie maneno? Sitakuwa ujinga ile ujayo na siku nyingine. That's why hatutaki kiongozi yoyote ya kusukuma watu wake kwa kona fulani. Ukiona kiongozi anasukuma watu wake ati oh, sisi watu wa mlima, oh, sisi watu wa mlima, don't push your people against Kenyans. Sisi wote ni wa Kenya. Na ndio tunaona ile kitu tulifanya bunge, si ati tulifanya kimsa, tulifanya kwanza kwa sababu tuliona akienda kupiganisha sisi, na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa.
Mimi nilizaliwa upande wa Rift Valley. Kwa hivyo mimi najua shida ya ukabila ni kusema nini, na hatutakubali jamii yetu Kenya mzima, wenye wanakaa Kenya mzima, Rift Valley yote, mtu mmoja atuweke kando kwa kona moja, tupigwe na jamii zingine zote sababu ya mtu mmoja. Tusiletewe maneno ya kusema sababu Riggy G amejiuzuru au ametolewa kazi, ati ni jamii ya Wakikuyu wametolewa kazi. Ni yeye peke yake alishindwa na kukaa na mtu yake.
Miaka iliyopita Mzee Jomo Kenyatta Mkikuyu tulimpa miaka 15 kama rais. Kibaki tukampa miaka 10 kama rais. Uhuru tukampa miaka 10 kama rais. Mtu anaitwa Gachagua tukampa miaka 2. Na wa saizi hatujawahi kukumbukwa, lakini mtoto kutoka kwa Kalenjin ameona eti ya kwamba Wameru wameumia wakiwa katikati ya mkanda wa mkoloni mwa Afrika Nyeusi. Wa saizi ametupa kiti ya naibu wa rais hapa kwetu Meru community, na ndipo tunasema kwamba sisi tutaendelea kumuunga mkono.
Bariti yake athonekerera cio kio mwariti ngui obicini ya Sudi ntere cha Muthara gicombe gia Tigania East bakiuga Kenya bena uhuru bakuria ona aria bakwenda nthigurune ya Kenya.
Watu wa hii mlima hii yenu mnasema mlima, hawa ndio wako pembe zote za Kenya. Ukienda Lodwar utawapata, ukikuja Eldoret utawapata, ukienda Bungoma utawapata, ukienda Mombasa utawapata. Sasa hawa ndio wana Kenya kamili. Tunaelewana? So tuache hii kitu ya kusema ati oh, sisi watu wa mlima, sisi watu wa bonde la ufa, sijui sisi watu wa wapi. Tujifunze kusema sisi kama Wakenya.
Tulikuwa na Gen Z, mashida ya Gen Z, tulikuwa na maneno ya finance bill. Huyu mtu alienda kando ya hiyo maneno. Yeye ndio alikuwa amejificha kwa finance bill. Hakusaidia kiongozi wake. Tukiwa kampuni na wewe, tuseme tutaongeza kodi ndio tuweze kulipa wananchi pesa, ndio tuweze kutengeneza barabara. Na tumekubaliana. Alafu baadaye unaenda kando unasema hapana. Sasa tutaendesha nchi namna gani hata kama ni kwako nyumbani?
Wakati wewe unataka kuongezewa pesa, wacha watu waandamane upate pesa. Wakati wewe unataka kuongea vitu zingine, ndipo tunasema kwamba pesa ya kahawa, pesa ya kahawa KPCU, kilo moja ya pesa ya kahawa inakuliwa na mtu mmoja, shilingi 3 kwa kilo. Pesa ya majani chai, broker, hiyo company ni ya mtu mmoja.
Amwe na bwi bakathigite munini wa rais uria wirigiri gwithira akinyuithua mumo Profesa Kithure Kindiki bakuĩ ni muntu wa antu na muriti ngui.
Na ingawa sisi hatungeomba kuende vile kumeenda, lakini juu kumeenda, najua mimi Mheshimiwa Kindiki ni rafiki yangu zaidi ya miaka 10, personal friend. Na juu nyinyi wa Meru, kwanza unakumbuka wakati Mzee Kibaki alikuwa karibu atolewe, kura za Tharaka Nithi ndizo ziliongea Mzee Kibaki. Kwa hivyo mimi naambia watu yetu ya Othaya, watu yetu ya Nyeri, manake sasa kiumana na sio mapenzi yetu. Sasa haki hatungependa kiumane, lakini sasa si mambo imetukuta tu. Huyu kijana ya Tharaka Nithi, ile deni walitupatia kuunga Mzee Kibaki mkono. Hawa kina Mheshimiwa Kiraitu wameishi miaka yote sasa kuunga Mheshimiwa Kibaki mkono. Safari hii na sisi tuseme tu Kindiki tosha.
Na ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye hana shida na mtu yoyote. Na mimi najua amezaliwa Kwa nyumba ya dini ya kanisa, amelelewa kikanisa, si mlevi, ni mtu ambaye anaweza ongoza nchi Kenya mzima bila kupiganisha jamii yoyote.
Kuanzia akiwa waziri alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Na hatusemi tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshimu wa Kenya, na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya.
Kithure Kindiki si Mkikuyu. Kithure Kindiki si Mluhya wala Mkalenjin. Tunataka awe Mkenya. Awe nini? Lakini sio wewe wakati unataka ngari, unataka ndege ya jeshi, unatuambia tuandamane ndio upewe ndege. Wakati wewe unataka kuongezewa pesa, wacha tuandamane upate pesa.
Nkiripotera Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja.